Poa, ni aje?
Safi.
Tumekuja kwenye sikukuu, kwenye sherehe yetu kama kawaida, tunaona vibe kama lote.
Naona mapema sana.
Mapema kwa sababu ndio shughuli yetu sisi, tunakuja kwa ajili ya kudhibiti wale watu wao ovyo ovyo, ndio tumekuja mapema sana, kikosi maalum.
Okay.
Naam.
Unauzungumziaje mchezo wa leo mara baada mnaingia mkiwa na nyuma kwa goli moja tayari?
Mchezo wa leo ni mchezo mgumu kwa sababu tayari sisi tumetangulia goli moja, lakini kwa sababu tuna jambo letu, maana tutakwenda kushambulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ukiangalia ukiunganisha na hili vibe la mashabiki ambao watakuwa wengi sana uwanjani, manake tutakwenda kufanya maajabu kama sio miujiza.
Okay.
Yes.
Haiwapi pressure kwa maana ya kwamba wao pia wako vizuri na wanaweza wakaja kwa mfumo wa kulinda zaidi, kwa maana ya kwamba kulinda ushindi wao. Hii unaionaje kitazama kikosi cha klabu ya Young Africans na kikosi chao cha Silver Strikers?
Yaani watu wa Mtwara wanasema ukisimama nchale, ukikimbia nchale. Maana yake wakiamua kutushambulia ndio wametafuta matatizo zaidi. Wakiamua kukaa nyuma ndio balaa. Maana yake sisi tutakuwa hatuna cha kupoteza zaidi kwa sababu leo ni fainali. Umeelewa? Yeah. Leo ni fainali. Kwa hiyo sisi tutakwenda kwa ajili ya kuwapa pressure mwanzo mwisho. Kwa hiyo wakiamua kutumia mfumo wote ule, waseme wakae nyuma sijui wazuie, ni shida. Wakisema washambulie kupishana sisi ndio hawawezi. Ujue ukiangalia kiukweli tu Silver Strikers na Yanga katika ukipima kimizani, bado sisi tumewapita mbali sana. Sema mpira wa miguu siku uliamua na wachezaji walikuwa na uchovu, lakini leo hii kila mtu anahitaji mchezo kuanzia mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na uongozi mzima wa Yanga. Kwa hiyo leo tutaenda kuonyesha ni namna gani tunaweza kuliendea jambo.
Okay.
Naam.
Mnaingia uwanjani mkiwa hamna kocha mkuu, tayari mna kocha msaidizi Mabedi yuko pale. Unadhani hii itakuwa na athari kiasi gani kwa klabu ya Yanga? Na kama ni athari chanya utatuambia ni kwa sababu gani, lakini kama ni athari hasi za kumkosa kocha pia ni zitakuwa ni kwa namna gani?
Athari si nyingi kwa sababu mara nyingi timu inapoondoka na kocha, yule anayepewa caretaker au akipewa mtu yeyote, wale wachezaji wanataka kila mmoja aonyeshe kwa yule mtu ambaye yupo mpya ili waweze kupata nafasi. Kwa hiyo naamini leo kila mchezaji atajituma kwa sababu anaamini kwamba anataka kumshawishi huyu kocha. Huwezi ukajua, inaweza ikawa huyu ndio akawa kocha mkuu, huwezi ukajua akaja kocha mwingine, umeelewa? Kwa hiyo kila mchezaji leo atabidi aonyeshe uwezo wake ili aweze kupata nafasi. Kwa hiyo ndio faida yetu. Hasara inaweza ikawa ndogo pengine kutokana na huyu kocha hajakaa na kikosi muda mrefu, anaweza kidogo akapata tabu, lakini kwa Yanga unavyoiona, hata kama mimi nikipewa ile timu ni kupanga tu listi.
Okay.
Yes, Yanga namna ilivyo, kwa sababu kama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe anakaa nje, anaanza Shadrack Boka pale. Ukiangalia eneo la katikati kuna wachezaji wengi, yani kiasi kwamba hata unayemweka nje unafikiria kwa nini unamweka nje. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kimesheheni leo, kwa sababu tuna jambo letu, yani hata tusipocheza kimfumo, tunachohitaji ni ushindi.
Yeah.
Yani leo tuangalie mfumo, kwa sababu hatua hii si kucheza mpira mzuri, ni namna ambayo ya qualify. Kwa hiyo tunachohitaji si ni qualify tu.
Okay.
Yes.
Kuondoka kwa kocha Romain Folz, unadhani alikuwa anapunguza nini sana kwenye kikosi ambacho kinaonekana kimesheheni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana? Wapi alikuwa anafeli mpaka klabu inashindwa kupata matokeo mazuri?
Mimi binafsi sikuona kama Romain Folz alikuwa anafeli sehemu, isipokuwa ni namna ambavyo tulishindwa sisi mashabiki kumpa time. Unajua kwenye masuala ya kufundisha mpira unatakiwa mtu umpe time. Sasa hajapewa muda wa kutosha na alikuwa anataka kuapply vitu vyake. Yaani yeye alikuwa nadhani mazingira ya mpira wetu hayajui. Mazingira ya mpira wetu ni kwamba matokeo yanahitajika zaidi, lakini wakati huo pia ucheze mpira mzuri. Yeye akawa amefocus kwenye matokeo, lakini ule mpira ambao wana Yanga wameuzoea ukawa haupo. Kwa mashabiki wakawa wanaleta kelele, ndio hicho kilichomuondoa. Lakini kwa maana amefeli, hakufeli. Yule ni kocha mzuri, na ili kutumikia klabu kama Yanga lazima uwe na vitu, kwa sababu huwezi ukawa kocha wa timu kubwa kama Yanga afu ukawa kocha wa ovyo.
Yeah.
Kiukweli ni kwamba kocha alifelishwa zaidi na mashabiki ambao walikuwa hawana subira.
Okay.
Yeah, yes.
Sawa sawa. Wamezungumza maneno mengi sana kuhusiana na siku ya leo kuruhusiwa kuingia bure kwenye mchezo wa leo. Wakizungumza maneno kwamba mnaenda kutazama kitu ambacho hakina thamani. Ingekuwa wachezaji wenu wana thamani basi mchezo huu msingeutazama bure. Hili unalizungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Katika maisha ya kawaida hamna mtu asiyependa kitu cha bure. Umeelewa? Na ndio maana kila mtu anaamua atende mema hapa kwa ajili ya kupata pepo ya Mungu. Hiyo pepo ya Mungu utoi chochote. Sijui kama mtu anafikiria kutenda mema, labda anafikiria labda kule anaweza akalipa chochote. Ingekuwa labda ukitaka kwenda peponi unalipa labda bilioni, nadhani wangeenda watu wachache tu. Hakuna mtu asiyependa kitu cha bure, inategemea cha bure kimekujaje. Alafu sio cha bure kwa maana cha bure. Huu mchezo umelipiwa kwa sababu ya kurudisha kwa jamii. Yaani GSM ameamua kurudisha kwa jamii katika mazingira gani? Sisi tunanunua jezi, umeelewa?
Kununua jezi, tunalipa viingilio, tunachangia kadi. Kwa hiyo hiki ni kitu kidogo tu ambacho sisi tutapewa kwa siku ya leo. Hata wao wanalalamika, walishawahi kulipiwa kwenye mechi dhidi ya Berkane, washawahi kulipiwa. Kwa hiyo swala la bure kwa maana ya bure kwao inawauzi, si kwetu inatufurahisha.
Okay.
Naam.
Alizungumza moja kati ya viongozi wa klabu ya Simba alipoulizwa kuhusiana na kuziombea klabu zingine kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi katika michuano hii ya kimataifa, lakini akasema yeye hatamani kabisa kuona zaidi ya klabu yao. Tunaona tayari jana klabu ya Azam imeshavuka na Yanga leo mnakwenda kupambana. Unazungumza nini kuhusiana na klabu yao ambayo kesho pia anaingia uwanjani?
Lolote liwakute, kwa sababu mimi nilitoka huko, kwa hiyo siwezi kuizungumzia. Mimi leo nazungumzia mechi yetu, nazungumzia namna ambavyo tunaweza kwenda ku qualify katika hatua za makundi katika Champions League. Mimi siwezi kuwaelezea wao kwa sababu leo ni shughuli yetu, leo ni sikukuu yetu, na ndio maana wana Yanga wote wamependeza, wote wamekuja uwanjani kwa ajili ya kuangalia timu yao. Lakini mimi kuizungumzia tena timu nyingine kwa mazingira kwamba niombee, mimi siombei kitu. Mimi nachoombea kwamba timu yangu leo ifanye vizuri ili furaha yangu iweze kuwa iko juu. Kwa hiyo swala la kuwaombea watu, kuwafikiria kwamba watu ingie wangapi sio kazi yangu.
Okay.
Yes.
Kurejea kwa Clement Mzize, moja kati ya washambuliaji tegemezi sana kwenye klabu ya Yanga, alikuwepo nje kwa takriban mechi kadhaa. Hii unaona inaongeza kitu gani kwenye klabu?
Kwa sababu Clement Mzize ni mchezaji mzuri na ukiangalia anapokuwa yuko fiti anakuwa ni katika kwa regular starter. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekaa nje, wana Yanga tulikuwa tunaumia, tunasikitika, lakini mwisho wa siku mchezaji wetu yuko safi. Tunaamini leo anaweza akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza tukaendea, kwa sababu ukiangalia pembeni ukiwa na Clement Mzize, pembeni una Pacome, manake watu wote wanakimbia. Kwa hiyo mbio ni mwanzo mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka mashambulizi yale ya kuwafanya washindwe hata kuomba maji. Unajua unapotaka kushinda mechi kama hii ambayo umetanguliwa, wanatakiwa wape pressure wale wanafanya makosa. Kwa sababu kama wafanye makosa maana utawafungaje? Wanatakiwa usababishe wafanye makosa. Yaani kila yani waone kama wanaonewa. Kwa hiyo naamini ukiwa na Mzize pembeni, ukiwa na Pacome pembeni, wakati huo nanili Ekwa anasubiria, basi nadhani jambo litakuwa jambo.
Basi tuwatakie kila la heri.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay.